Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Bosi Ndaro,
Niambie bosi.
shida nini tena? Nasikia kama unalia hivi.
Na stress, na stress, na stress.
Eh? Stress ya nini tena, mister?
Nimetoka kutuma a lot of money, nimetuma milioni 25 kwa wakili wangu ili mbwa wangu tu awekwe lock up, mbwa awekwe lock up.
Okay, your dog.
My dog, my dog.
What's wrong with your dog, my brother?
Yule mbwa ananiumiza akili, ananichanganya sana mpaka nimeamua nimchukulie hatua za kibinadamu.
Uh-huh.
Nimemtupa lock up sasa hivi kwa sababu moja tu. Mbwa nampaga milo mitatu. Sasa hivi anakula milo miwili. Sijui wa mmoja anaula wapi, na mimi mbwa kula kwa jirani siwezi kuruhusu.
Oh. Come on.
Nimetuma milioni 25 kwa wakili wangu. Mbwa wote wawekwe ndani.
Come on. Boss Ndaro, hii wiki inaonekana haiko salama kabisa kwetu.
Niambie boss. Kwa nini?
Hata mimi kuna changamoto.
Changamoto gani boss?
Yesterday ilikuwa ni birthday ya my daughter, binti yangu, akaomba milioni 22
Yes. Okay.
Pumbavu sana wewe.
kwa ajili ya kufanya birthday party.
Naam. Endelea, niko nakuja huko, endelea kuona, endelea nakuja huko.
Fun fact is, leo ananiambia amebakiza milioni 2. Why? Kwa nini ashindwe kutumia milioni 22? Ina maana kuna kavulana kanampa hela anatumia
Ulimpa shilingi ngapi?
milioni 22, kabakiza milioni 2.
Na zimebaki
Kwa nini?
kwa siku moja.
Kwa usiku mmoja.
Tayari kuna mtoto wa mtu anatembea na mtoto wako. Yaani kifupi, mtoto wa mtu ameona mtoto wako ndo kutafuta naye mtoto. Yaani maana halisi ni kwamba mtoto wako kaungana na yule mtoto wa mtu kutafuta mtoto.
Na mimi sina mchezo, nimempa adhabu. Niulize adhabu gani?
Sababu gani?
Nimempa milioni 200 akatumie Dubai, na nimempa 2 weeks only
Umemfukuza nchini.
kabisa.
Aha.
Timua nchini hapa, sitaki.
Mimi bwana, nina mfanyakazi wangu mmoja yupo Simiyu, alikuwa anafanya kazi pale.
Ndio.
Nilimtoa sehemu moja panaitwa sijui Kunduchi huko Dar es Salaam.
Ah, okay.
Anafanya kazi kwa mradi wangu pale Simiyu. Ameanza mambo ya kitoto, kafanya ujinga mle. Nimemtupilia mbali, nikampa na adhabu.
Ipi tena?
Nimemwambia sitaki kumuona pale Simiyu. Nimempa nauli aondoke pale kwangu, nikampa milioni 30 ya kutoka Simiyu mpaka Dar, basi apande basi.
Ah, hiyo adhabu ni kubwa, wamfanyia ukatili. Mimi napokuambia this week is not on our side ni kwa sababu niliagiza container 300
Bado nakunywa.
za madini ya gold, lakini zimefika container 299. Kuna container moja halionekani.
Oh my God.
Wale watu wote nimewambia sitaki tena kazi na nyie, nimewapa milioni mia mia, walikuwa watu 20.
Wakatafuta kazi nyingine ya kufanya.
Sina mchezo kwenye biashara zangu.
Huruma yetu inatuponza, tuanze kuwa wakatili sasa. Sio, unanielewa? Hebu ngoja kwanza nimpigie. Huenda nituma milioni 30 kwa ajili ya yule kijana aondoke Simiyu, alafu aje aondoke. Hebu ngoja kwanza nipige simu.
Bonyeza 1 kupata mkopo wa shilingi 2,500 kutoka kwenye huduma Nipige Tafu. Salio lako halitoshi kupiga simu.
Ase. Nadhani watu wa mitandao wamefanya yao bana.
Ha?
Si ni watu wa mitandao, mitandao nasumbua na goma goma. Mimi nafikiri tumalize kilichotuleta Mbeya kwanza, si ndio? Unatafuna kuliko mimi.
Kuna kitu natamani niwaambie watu wa Mbeya, hususani mafundi.
Fundi nini sasa? Mafundi simu au mafundi nini?
Jumapili hii katika ukumbi wa Torembe, sema Torembe.
Torembe.
Ukumbi wa Torembe.
Togembe.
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 Tutakuwa na mafundi ujenzi kutoa semina moja kabambe, sema kabambe.
Kabambe.
Kutoka Magic Builders International.
Magic Builders International.
Tarehe ngapi hiyo?
Tarehe 12.
Nakuletea buku lako bwana.
Saka.
I'm so in love with you.
Karibu.
And I hope you know.
Jisikie uko nyumbani.
Darling, your love is more than worth its weight in gold.
Si umepaona sio mbali?
Amna, sio mbali. Mimi nishatembea sana. Nishatembea kutoka Sinza mpaka Vikindu. Alafu unajua miaka Sinza.
God have mercy upon us.
Kumbe umezunguka.
Utakuwa na lighter.
Hold up.
Lighter?
Eh.
Lighter.
Kiberiti I mean.
Kiberiti usiku cha nini tena?
Kiberiti unacho au una?
Ngoja basi, ngoja nicheki hapa ndani. Nisikufiche bwana, usiku huu kiberiti hamna hapa.
Sasa nataka kiboya sasa.
God have mercy upon us.
Basi usiwaze, ngoja nikutafutie chochote basi ili utulize kidogo.
Wait a minute.
Nikuletea vimaji kidogo utulize hapo koo.
Sasa maji ni ya nini? Ni mgonjwa au unataka unimwagie?
Unapoza koo kidogo.
Ah, sitaki. Hauna boda umwagize hata bucket ya Sunfish, Bluto au Savana.
Basi kumpigia.
Basi wakati unampigia, naomba basi tashisha hapa tusipoteze muda.
Bwana.
God have mercy
Basi bwana. Hapa nimeshindwa mimi. Ondoka.
Vipi?
Twende tu.
Nini?
Acha nipoteze mimi.
Niache bana.
Ah. Nilikuwa nimevamiwa.